الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين آمين آمين. Tunaendelea katika kunukuu sherhe ya kitabu hichi kitukufu, kitabu cha Bulughul Maram, kwa sherhe ya Tawdih al-Ahkam Sheikh Abdullah bin Abdurrahman al-Bassam. Na tulimaliza kitabu al-Aiman na Nudhur, tukaingia kitabu al-Qada. Leo kitabu al-Qada tunaanza hadithi ngapi? Ipi? Man wala qada faqad dhubiha, man waliya al-qadaa faqad dhubiha bighairi sikin. Shay soma hii ha? Innakum satahrisuna ala al-imarati wa satakunu nadama.
Hiyo shisoma.
Ha?
Shisoma.
Shay soma hiyo.
Hapo hadithi ya tano kutoka mwanzo.
Idha hakama al-hakim fajtahad. Shay soma.
Haki.
Idha hakama al-hakim fajtahad.
Hiyo shisoma.
Shay soma. Haya basi, leo tutakuwa tunaanza la yahkum ahadu baina ithnain, si ndio?
Kutoka Abi Bakr.
Naam,
Kutoka hadithi wa Abi Bakr. Abi Bakr. Ya tano kutoka mwanzo pale.
Abi Bakra sawa. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma, alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. وعن أبي بكرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يحكم أحد بين اثنين وهو غضبان، متفق عليه. Amesikika Abi Bakra akisema, tuomba Allah awe radhi naye, radhiyallahu anhu, qala, amesema sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, la yahkumu ahadu, asihukumu mmoja wenu, baina ithnain, baina watu wawili, wa huwa ghadban, na yeye amekasirika. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kuhukumu hakimu au qadhi akahukumu baina ya watu wawili na yeye amekasirika, kwa sababu kasira zinaweza kumpelekea kwa yule alimkasirikia, baada ya kumpa uadilifu na kumfanyia uadilifu akamdhulumu. Hasira, mtu anakuwa hawezi kufikiri vizuri na ndio maana katika kuna msemo alghadab, kwa mahasira nuu min aljunun, ni aina ya wazimu. Wazimu kwa maana akili zako wakati ule zinakuwa hazifanyi kazi uzuri. Unaweza kufanya jambo au ukasema jambo alafu baadaye ukajuta. Kwa nini? Kwa sababu ina block, hasira ina block zile ule ufahamu wa kuamua vizuri. Na ndio maana ukaambiwa labda iwe hasira ndogo ndogo za kawaida, lakini umeshakasirika kweli kweli, basi Mtume sallam anakataza kabisa. Anasema fi Rawdhi al-Murabba wa hashia, katika kitabu cha Rawdh Murabba na hashia, wa yuhramu qada wa huwa ghadban kathiran, ana mtu anakatazwa kabisa kuhukumu na yeye amekasirika sana. La yasila, sio kidogo tu, la yamna'u fahmu, la yamna Fahamu lhukmu, ukasirika kidogo haizuii kufahamu kuhukumu nani ana haki nani asikuwa na haki, na ukaweza kufanya uadilifu baina ya watu wawili. Kwa hiyo na mtu anapokasirika, na ndio maana mtu anakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia usini ya Rasulullah, niusie. Akaambia la taghdab. Akaambia tena mara pili usini, akaambia la taghdab. Akaambia mara tatu, akaambia la taghdab, usikasirike. Kwa maana kukasirika mtu kawaida, lakini vitu vile vitu ambavyo anavijua vitamletea kukasirika, basi apukane navyo. Na maksudi aya, vitu chochote ambacho kitakuelekea kikukasirishe, ushajua kuna mtu kazi kusema sema ovyo, hawezi kukontroli mdomo wake, basi jaribu kumwepuka, kwa sababu unaweza kukasirisha ufanye kitu au useme kitu ambacho kinakwenda kinyume na sheria, ukapata, unaweza kumpiga, unaweza kumtukana, na yote hayo ambayo yamekatazwa katika Qur'an, au kasema maneno mabaya ukampa jina baya, na yote ambayo yamekatazwa katika Qur'an, kama sema wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuq ba'da al iman waman lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Wala talmizu anfusakum, wala msitukanane, wala tanabazu bil alqab, wala msipeane majina mabaya. Bi'sa ismul fusuq ba'da al iman, uovu kumpa mtu jina baya baada jina lake la iman la muumini, ukampa jina baya. Waman lam yatub, wasofanya hayo kutubia, basi ni dhalim. Fa ulaika humu dhalimun, wamedhulumu nafsi zao. Kwa hiyo hata kama nyumbani umetokezea ugomvi baina wewe na mke wako, usiamue tu ukaja ukaamua maamuzi yote ukataka kuacha au kutaka kupiga utafuta chochote. Subiri kwanza upoe, toka nje, tafuta chochote kwanza cha kuondeshea hasira, halafu sasa ndio utakuja utaleta maamuzi. Unaweza kutoa talaka pale kwa sababu ya hasira tu, na talaka kwa sababu ya hasira haina maana si talaka, ni talaka. Talaka hasira, ukienda kwa jaji ameshamwacha huyu talaka tatu, akimkasirika ni talaka. Ikiwa akili zako hazifanyi kazi kabisa, pale ndio sio talaka. Lakini pale zinafanya kazi, lakini uko katika hasira, isipokuwa utakuwa huna maamuzi mazuri. Hata mtoto usikaje ukampiga ukahukumu wewe umekasirika, subiri kwanza upumzike. Hadithi ufuatia, wa Ali radhiyallahu anhum qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha taqadha ilayka rajulani fala taqdi lilawwal hatta tasma'a alkalama alakhir fasawfa tadri kayfa taqdi. Qala Ali fama ziltu qadiyan ba'du. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi وحسنه وقواه ابن المديني وصححه ابن حبان وله شاهد عند الحاكم ومن حديث ابن عباس. وعن علي رضي الله عنه، أمسكك علي الله أو رضناه، قال أمسيما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أمسيما متوم صلى الله عليه وسلم إذا تقاضى إليك رجلاني، إذا تقاضى إليك رجلاني, ikiwa wamekuja watu wawili wa hukumu, wametaka wahukumu. Idha taqadha ilayka, wamekuja watu wawili wa hukumu. Fala taqdi, usihukumu, lilawali, wa mwanzo, hatta tasmaa al-akhar, mpaka umsikie mwingine. Fasawfa tadri, basi hapo utajua, kaifa taqdi, vipi utahukumu. Qala Ali, amesema Ali, fama ziltu qadiyan ba'da, na nilikuwa naendelea kuhukumu baada. Rawahu Ahmadu, imo katika kitabu cha Ahmadu maneno haya, na Abu Dauda na Tirmidhi, na vile vile ni hadithi hasan na ameitilia nguvu. Hasanahu wa qawahu, amekuwa hadithi yake ni hasan na ameitilia nguvu Ibn al-Madini, wa sahahahu, na amesahihisha Ibn Hibban, walahu shahid, na ushahidi inda al-Hakim min hadithi Ibn Abbas, kwa hadithi Ibn Abbas alihusika Ibn Abbas. Moja katika kosa kubwa ambalo linafanyika katika kuhukumu, ima kwa kutaka mtu kumpendelea, ima kwa ujinga, ima kwa kutojua sheria, ima kwa kupewa mtu pesa na rushwa, basi yuko tayari kuhukumu mmoja pasina kumsikiliza mwingine. Ni kosa kubwa sana. Ndio wale katika aina tatu za makadhi, wawili wataingia motoni, mmoja huyu.
Kwamba anako tayari kusikiliza mmoja pasina kumsikiliza mwingine. Hata mtu akikujia, awe mke wako, awe ndugu yako, awe mwanao, amekuja kushtakiwa kafanywa kitu, msikilize, lakini usihukumu kwamba kaonewa mke wako au kadhulumiwa au chochote mpaka umsikilize mtu wa pili. Mtafute mtu wa pili ambaye alitokezea ugomvi baina wewe na ndugu yako, ndugu yako baina na huyo mtu, au baina mke wako na ndugu yake pengine, au baina ya mtoto wako na mtoto mwenzake. Tafuta kwanza ushahidi wa upande wa pili kwa hukumu, kajua nani mkweli, nani si mkweli, nani mkosa na nani si mkosa, kwa sababu mtu mmoja peke yake, wanasema Swahili, mmoja hakosei, si ndio? Kwa hiyo yeye maisha atajipendelea mwenyewe, na mara nyingi ilivyokuwa na ilivyo. Wa an Ummi Salama, pakiwa na Ummi Salama radhiallahu anha, tuomba Allah awe radhi naye, qalat, amesema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innakum takhtasimuna ilayya walaalla ba'dukum an yakuna alhana bihujjatihi min ba'd faqdi lahu nahwa ma asma'a minhum faman qata'tu lahu min haqqin akhihi shay'an fa innama aqdau lahu qit'atan min an-nar, muttafaqun alayhi. Anasema Ummi Salama, amesikika Ummi Salama radhiallahu anha, kwamba Allah awe radhi naye, qalat, amesema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innakum takhtasimuna ilayya, hakika nyinyi mnaniletea mimi ugomvi. Innakum takhtasimuna ilayya, hakika nyinyi mnaniletea mimi ugomvi, yani ugomvi wenu, matatizo yenu. Walaalla, na pengine, ba'dhakum an yakuna alhana bihujjati, na pengine baadhi yenu, an yakuna alhana, awe ni fasaha zaidi, hodari zaidi kuongea, bihujjatihi min ba'dhi, kwa ushahidi wake kuliko mwingine. Anapanga ushahidi wake na anavyoongea ufasaha wake na uhadari wake, anakuja mmoja na kuhodari zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, faaqdhi lahu, basi nitamhukumia, ala nahwi ma asma, vile ambavyo ninavyosikia, minhu, kama alivyosema Mtume, nahnu ma'sharu al-anbiya umirna an nahkuma bidhawahir, tumeamrishwa tuhukumu dhahiri ya mtu. Anakuja mtu anasema anachokisema na mwingine anasema anachokisema, halafu tunahukumu. Lakini anasema wengine mahodari sana wa kupanga maneno, mafasaha sana, alhan, hodari sana bihujjati, katika ushahidi wake, min baadhi, faaqdhi lahu nahwa ma asma, sasa mimi nahukumu kama nilivyosikia. Faman qata'tu lahu min haqqin akhi, yule ambaye nitamkatia haki ya mwenzake. Faman qata'tu lahu min haqqi akhihi, yule ambaye nitamkatia haki ya mwenzake chochote, shay'an, kitu, fa innama, asema hakika, aqta'u lahu qit'atan min an-nar, namkatia kipande cha moto. Mtume sallam anasema mimi sina kosa. Kama mtu anavyokwenda kwa hakimu akaleta ushahidi wake akapanga, na pengine ndo mkosa, lakini kutokana na uhodari wake kupanga ushahidi wake wa uongo na hoja zake za uongo, hakimu au kadhi anahukumu kutokana na ule ushahidi ulivyo. Sasa Mtume sallam akiwa anasema mmoja akachiti, akaghushi, akasema uongo, nikaja nikamhukumia kwamba yeye ndio mwenye haki na kati yeye ndio alodhulumu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hatakuwa na kosa, anasema, lakini ajue mtu anakatiwa kipande cha moto. Yote yule anakwenda kwa hakimu, ashashtakiwa, kachukua ardhi ya mtu, kachukua mali ya mtu, kachukua pesa za watu, kampiga mtu, kaua, kafanya chochote. Sasa anataka kwenda kujivua makosani, Anatafuta lawyer mzuri sana wa kuongea, hodari sana wa kupanga hoja za uongo, anampatia yule, anamwendea, anatoka kwenye kesi ile. Lakini Mtume anasema asidhania ametoka, madhali adhiludhulumu atashinda hapa hapa, atashinda, lakini ajue tayari ameshakatiwa kipande cha moto. Kusali kwake na kufunga kwake na kwenda hija kwake na zaka zake zitomfaa, kwa sababu katika watu ambao hawasamehewi yaumul qiyama, hata kama apigana jihadi, yule ambaye amedhulumu mali ya mtu. Katika ibadati kama walivyosema, kitu cha mwanzo kinahukumiwa ni sala. Katika muamala, kitu cha mwanzo dhulma za watu. Eti kwa mtu kamdhulumu mtu atoki. Yaum qiyama Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya madhlum takaddam wala ya dhalim la tatakallam, wewe madhlum uliodhulumiwa sogea mbele yangu, na wewe dhalim usiseme chochote. Anahukumiwa pale amechukua mali ya mtu au ardhi ya mtu au ameua au amepiga au amefanya chochote kile, basi anapachikwa dhambi za yule aliyomdhulumu, na kama haijatosha ana thawabu vile vile zinachukuliwa, na haijatoshwa anachukua na rembewa katika moto, haitomfaa kitu chochote amali zake. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu habaa manthura, na tuziendea zile amali zao ambazo wamezifanya, basi itakuwa ni vumbi la purushwa. Kwa hiyo watu watahadhar sana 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 katika dhulma. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam jua kwa mwadilifu chochote. Anas bin Malik anasema kabla kufa kwake aliburua, amechukuliwa huku na huku na Ibn Abbas na Ali bin Abi Talib, amekwenda kwenye mimbar akasema, mtu yote ambaye nimemdhulumu au nimefanya haki yake aje hapa kwanza alilipize kabla kufa kwangu, sababu sitoweza kuchukua jukumu hili. Anas bin Malik anasema wa kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam walahum khanin, wakawa masahaba Mtume sallam wameinama chini wanalia. Ikiwa Mtume sallam anafanya hivyo, anasema ni hayo hawana kusema, anasema lahum khanin, wameinama chini wanalia. Akasema kila mtu aliyofanyia wema basi nimejaribu nimfanyie wema na nimejaribu, isipokuwa Abubakar amenifanyia mengi sana, sijaweza kumlipa yote. Maki man amila laka ma'rufan fakafi'u, yule ambaye anakufanyia mema basi mlipe. Ikiwa akakupa kitu, ikiwa akakusaidia kitu, ikiwa akakusomesha kitu, basi unaweza kumlipa, mlipe. Ikiwa uwezi, fad'u lahu, basi muombe dua. Kwa hiyo hapa watu watahadhar sana sana sana. Sasa wale ambao wanachukua mali za umma, mali za mashirika, mali katika makampuni, mali katika ofisi za serikali, inatakiwa toba yake ende kwenye television au kwenye radio au kwenye idhaa yoyote aseme mimi nimechukua mali za watu, mfano milioni 200, naweza kuzirejesha mali milioni 100 katika shirika hili au katika serikali, iliyobakia naomba umma huu unisamehe. Ndio bala lake, toba yake, bala dogo hilo. Na kama sikutoka hapa atachukuliwa na serikali ni kumfunga na ikamfunga, lakini apata adhabu hapa duniani, kesho okoke. Iko watu hawajamsame, wamemsame, lakini atakuwa shajivua dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa mtu kachukua tu mali ya mtu yote, amwendee amwambie anaweza kumlipa, amlipe, awezi kumlipa, amwombe amsamehe, ndio toba yake. Innama amwalakum wa dimaakum wa amwalakum wa a'radakum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi yawmikum hadha. Mtume katika hutuba yake ya mwisho ya hija asema, hakika mali zenu, damu zenu, yani kuuana, kuvunjiana heshima, kudhulumiana, haramun, Kama ilivyokuwa haramu nchi yenu hii ya Makka katika siku yenu hii kwa si yaumun nahr, yani haramu kufanya chochote kile kibaya. Seuze majaji leo majaji wangapi na makadhi wangapi wanadhulumu watu katika mambo mengi sana, nchi mbalimbali, sehemu mbalimbali. Sijui atakwenda kusema nini mbele Allah subhanahu wa ta'ala. حديث فواتية. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كيف تقدس أمة لا يؤخذ من شديدهم لضعيفهم. رواه ابن حبان، وله شاهد من حديث بريدة عند البزار، وآخر من حديث أبي سعيد عند ابن ماجه. وعن جابر، مسكيك جابر رضي الله عنه، نمبر الله أو قال مسيما: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul, akisema, kaifa tuqaddasu umma, vipi unatakaswa umma, la yu'khadh min shadidihim lidhaifihim, hawachukuliwi kutoka kwenye mwenye nguvu wao kwa dhaifu wao. Shadidihim lidhaifihim, hawachukuliwi mwenye nguvu wao kwa, yani haki za madhaifu hazipewi, wanapewa wenye nguvu, wenye vyeo, wenye mali. Ndio kusudiwa shadidi hapa ni wenye nguvu, wenye mali, wenye vyeo. Hawa endapo watamdhulumu mtu, watampiga mtu, watamua mtu, basi hapana chochote kinachofanyika. Anasema umma huu si wa kutakaswa, kwa sababu unafanya moja katika dhulma kubwa sana. Huwezi kutakasa wala kusifu wala kuwa pamoja nao madhali inafanywa dhulma kama hii. Sema Allah, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bilqist, enyi mlioamini kuweni wenye kusimamia uadilifu kwa mtu yoyote yule. Ikiwa mtu ana nguvu, ikiwa mtu ana cheo, ikiwa mtu ana mali, lazima msimamie uadilifu. Shuhada, mwe mashahidi lillahi, kwa Allah, walau ala anfusikum, hata kwa angalau kwa nafsi zenu, au alwalidaini, au kwa wazee wenu wawili, au alaqrabina, in yakun ghaniyan au faqiran fallahu aula bihima, wakiwa ni mafakiri au matajiri, basi Allah ni aula, ni bora wao. Wala tattabi'u alhawa, wala msifate matamanio yenu, an ta'dilu, katika kufanya uadilifu. Kwa hiyo ikiwa hata baba yako, hata mama yako, hata ndugu yako, hata kaka yako, madhali amefanya kosa, lazima uende kinyume naye. Allah subhanahu wa ta'ala asema walau ala anfusikum, hata nafsi zenu. Umefanya kosa, kubali kosa, bora adhabu ya hapa, bora tatizo hapa kuliko akhira. Au wazee wako wawili wamefanya kosa, kubali, mwambie bibi, mama, baba, turejesha mali ya watu, rejesha ardhi ya watu, rejesha nyumba ya watu. Na ikihukumiwa, ukitaka kutoa ushahidi, toa ushahidi. Na baba, mimi nakwenda mahakamani, lakini walifanya sivyo, wala ukosi radhi. Ukosi radhi katika kitu ambacho kinakwenda kinyume na amri za Allah. La ta'ata li makhluq fi ma'siyati khaliq, hapana kumtii aliyeumbwa ukamaasi aliyeumba. Baba ameitwa mtoto wako, babako alichukua mali za mtu au ardhi ya mtu au nyumba ya mtu, unaweza kutoa dalili, mimi najua kwamba hii si nyumba yetu, najua hii mali si yetu, najua hichi kiwanja si chetu, najua kwamba kweli aliua, alipiga, lakini unajua kwa wewe unaokoa nafsi yake. Lakini endapo utakwenda kinyume kwa sababu ni ndugu yako au ni kaka yako au ni kipenzi chako au rafiki yako au ni bosi wako au ni baba yako mama yako, basi nyote yaumul qiyama taingia katika moto. Waliyadhu billah, Allah atuepushe nayo.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يدعى بالقاضي العادل يوم القيامة فيلقى من شدة حسابه ما يتمنى أنه لم يقض بين اثنين في عمره. وعن عائشة, amesikika Aisha kwamba Allah awe radhi naye, qalat, amesema, sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, yuda, ataitwa, bilqadhi aladil, qadhi au hakimu aliokuwa mwadilifu katika tuingia peponi hao, fayalqa, atakutana, min shiddati lhisabi, kwa ugumu wa hesabu, ma yatamanna, hatutamani au asingetamani au tamani, annahu tamani haki yake yeye, lam yaqdi baina ithnaini fi umrihi, haja hukumu baina watu wawili katika umri wake. Maki atapojiwa akafanywa hesabu, bana, ilikuwa baina Ali na Khadija uliwachisha. Naam, tuambie kwa nini? Kwa sababu umekuja na hukumu gani? Kutoka na aya fulani na hadithi fulani, qala za maulama fulani. Naam, kulikuwa na shamba, tatizo la shamba baina huyu bwana ukampa bwana Umari ndio mwenye haki. Umechukua ushahidi gani? Yani nimechukua aya fulani, kauli fulani. Naam bwana, huyu anasema huyu ni qadhi adili, anaingia peponi. Anasema anatamani siku ile ya maswala alipopigwa hajakuwa kadhi katika umri wake wote. Na wenzake wanaingia peponi, yeye anapigwa suala baada suala baada suala. Kazi kubwa sana. Na zamani akasema mtu akaambia atakuwa kadhi au hakimu kana kwamba anachinjwa na kisu. وعن أبي بكرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لن يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة. رواه البخاري. Amesikika Abi Bakra, naomba Allah awe radhi naye, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, lan yufliha qaumun, lan yufliha qaumun, hawatofaulu watu, hawatotengenea mambo yao, hawatokuwa sama, hawatofuzu. Qaumun, watu, wallau amrahumul imraa, mambo yao yanatawaliwa na mwanamke. Mwanamke ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Kaumu yote ile ambao wallau amrahu imraa, hawatofanikiwa. Haya ni Mtume, ikiwa kuna hukumu wa Kiislamu, dola ya Kiislamu, halafu mwamuzi wa mwisho wa mambo yote ni mwanamke, basi atahukumiwa. Sababu mwanamke kuna kazi za kufanya, na ndio maana wanawake hawezi kuwa maimamu, mwanawake hawezi kuwa makadhi, kutokana na ule nyoyo zao zilivyo, huruma zao. Haona mtu kaua huyo mtoto mdogo, au anaweza kumjia imani akasema basi asiende kuuliwa, jinsi walivyokuwa laini wao na huruma zao. Hawezi kuwa katika baadhi ya kazi, na ndio maana kuna kazi amepewa wanaume, kazi kwa wanawake. Hawezi kusalisha, hawezi kuwa ni kiongozi baadhi ya vitu, hawezi kuwa na maamuzi ya mwisho. Ikiwa kuna watu wengine ndio wanaamua, yeye just wanamshauri tu sawa, lakini yeye ndio maamuzi yote ya mwisho anafanya yeye, kila kitu anafanya yeye, basi kufaulu au kutengenea au kufanikiwa watu hao ni tabu sana kwa Kiislamu. Na ndio maana hata hapana mtume yote katika mitume alikuwa mwanamke, nabii wala rasul, hapana alikuwa mwanamke, wote wanaume. Sababu sio kazi za kuweza kufanya wanawake zile. وعن أبي مريم Radhiallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala man wallahu Allahu shay'an min umuri muslimin fahtajaba an hajatihim wa faqiruhum ihtajaba Allahu duna hajatihi. An Abi Maryam al-Azdi, amesikika Abi Maryam al-Azdi, tunamwomba Allah awe radhi naye. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam, amesika Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema man wallahu Allahu shay'an, mwenye kutawalishwa kitu na Allah, yani yeye ni mtawala, yeye ni hakimu au mtawala, min umuri muslimin, katika mambo ya Uislamu, fahtajaba, akajificha au akajitenga, an hajatihim, na haja zao, wa faqiruhum, na fakiri wao, ihtajaba Allahu duna hajatihi, Allah atajitenga naye na haja zake. Man wallahu Allahu shay'a, Allah akimtawalisha mtu na kitu katika mambo ya Uislamu au washughulikie Waislamu, sasa akasikia haja za Waislamu akawa anazipuuza. Mafakiri matatizo anapuuza, na una uwezo wa kufanya. Akija mtu mtukufu, mtu sharifu, mtu ana cheo, mtu tajiri, oh, atamwendea hapo haraka haraka. Lakini mtu tu wa kawaida au maskini maskini hivi hashughuliki kabisa kwenye haja zao, basi adabu yake au adhabu yake Allah atajitenga naye yaumul qiyama haja zake. Haja yake yaumul qiyama nini? Apate maghfira. Haja yake nini? Apushwe na moto. Haja yake nini? Atoe peponi. Basi Allah atamtenga yaumul qiyama. Za balaa hilo. Huu uongozi huu watu wanapenda sana, lakini balaa lake ni kubwa sana, jukumu lake zito sana, zito sana, hasa katika Uislamu. Umar al-Khattab akasema laitani mimi alipokuwa khalifa, akasema laitani mimi ningekuwa ni ndege nisihukumiwa yaumul qiyama, kwa sababu haja za kila Muislamu na kila mwenye tatizo na kila fakiri, madhali una uwezo umfate au umwite umsaidie, na si wengi wanafanya hivyo sana. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam الراشي والمرتشي في الحكم. رواه أحمد والأربعة وحسنه الترمذي وصححه ابن حبان وله شاهد من حديث عبد الله بن عمرو عند الأربعة إلا النسائي. Ipokelewa na Abu Huraira au amesikika Abu Huraira, toba Allah awe radhi naye, qala, amesema laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam amemlani arrashi, mwenye kutoa rushwa, walmurtashi, na mwenye kupokea rushwa, fil hukmu, katika hukumu. Rawahu Ahmadu, hadithi hii katika kitabu cha Ahmad na wengine wanne, na vile vile hasanahu Tirmidhi, na ni hadithi hasan katika Tirmidhi, wasahahu Ibn Hibban, na amesahihisha Ibn Hibban, walahu shahid, una shahidi min hadithi Abdullah ibn Amr, kwa mapokezi mengine ya Abdullah ibn Amr inda al-arba'a, kwa mambo mwingine wa hadithi wa nne, ila an-Nasa'i, isipokuwa Nasai. Anakuja mtu ana kesi yake na anajua ni mkosa, kwa hiyo anapita chini kwa chini, anakwenda kumpa rushwa hakimu, kadhi, ili apate analotaka, kama kiwanja, kama nyumba, kama mali, kama chochote, kama shadhulumu, kama shapiga, kama shaua, basi anapata laana. Na laana ni tardu min rahmatillah, ni kutolewa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na rashi au rushwa ni kutoa pesa au chochote kile kwa jambo ambalo si haki lako, jambo ambalo si haki yako. Unakwenda kwenye Kupeleka pasipoti, umekuta foleni, wewe ni mtu wa 10, lakini kwa sababu unataka mambo yako haraka haraka ya yapatikana, unatoa rushwa, upo mtu wa kwanza, wa pili, hii ni rushwa. Unakwenda kwenye pasipoti, haki yako kupata pasipoti, lakini hupewi mpaka utoe pesa, utazungushwa ukatoa, ile si rushwa, ile si rushwa. Wanataka haki yako upewe. Wewe kusafiri haki yako sawa, lakini hawataki kukupa, na kama hujawapa pesa hawakupi. Na unataka kusafiri, pengine biashara zako au kazi zako au mgonjwa au chochote, ukatoa pesa, ile si rushwa. Na yule anachukua ni dhulma, anachukua, lakini wewe usichukue rushwa. Lakini unataka upate mwanzo tu bure bure, ile rushwa. Umefahamiana? Kwa hiyo kutoa pesa kitu si haki yako, rushwa. Unatoa pesa kitu haki yako upate, lakini upate kama unatoa pesa, hii si rushwa. Umefahamu vizuri sana. Na mzigo wako hautoki, ushalipa ushuru, lakini kama hujawapa pesa wakutoki, watakuadhibisha, watakutia huku wakikutoa huku, na ni haki yako upate mzigo wako. Ile unatoa si rushwa, na yule anachukua ni dhulma kwake, sawa. Lakini kitu ambacho si haki yako ukatoa pesa, basi hiyo ni rushwa. Mpe huyu bwana, usinipe mie, hii rushwa. Kwa hiyo mtu tofautishe baina nini rushwa na baina nini mtu kutafuta haki yake apewe. Unakwenda kwa hakimu, ushampiga mtu, ushamdhulumu mtu, ushachukua mali ya mtu, ushaua, unatoa rushwa ili usihukumiwe wewe, ili ardhi isirejeshwe kwa wale watu, nyumba isirejeshwe, pesa usipewe, adabu sitio, ushampiga mtu, ile rushwa. Sawa. Hadithi ya mwisho katika mlango huu, an Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhuma qala, amesema qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna alkhasmaini yaq'udani baina yaday alhakim, rawahu Abu Daud wa sahahu alhakim. Amesikika Abdullah bin Zubair kwamba Allah awe radhi naye, yeye na babake Abdullah na Zubair wote ni masahaba Mtume. Amesema qadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametoa hukumu Mtume sallam, anna alkhasmaini, wagomvi wawili, yaq'udani, wakae wote wawili, baina yaday alhakim, mbele ya hakimu. Rawahu Abu Daud, imo katika Abu Daud wa sahahu alhakim, kwamba wagomvi wawili wana matatizo, basi wote wawili waweko katika kutoa hukumu, si mmoja yupo mmoja hayupo alafu kutoa hukumu, la, lazima wote wawili wawepo, au kama wawepo hawapo pale physically, labda kwa simu au kwa mawasiliano yote, lakini yapatikane kauli zao. Qadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alitoa hukumu Mtume sallam, anna alkhasmaini, hakika wagomvi wawili, yaqudani baina yaday alhakim, wakae mbele ya hakimu, sio inatolewa hukumu mmoja yupo mmoja hayupo. Kama hayupo physically, basi angalau ipatikane sauti yake azume nayo, au ushahidi wake, barua yake au chochote, lakini asihukumu mtu akasikiliza upande mmoja tu. Na hii moja katika kuonyesha uadilifu wa Mtume sallam, bali ni uadilifu wa Allah na Uislamu kwa ujumla. Nafikiri mpaka hapa tutakuwa tumemaliza kitabu al-Qadha, kitabu ya masala ya hukumu. Kama kuna mtu ana suala au anataka kuchangia, falyatafadhal.